Namna gani jamii ya Waislamu, namna gani Watanzania wawe tayari sasa kupiga vita matendo ya ushoga, matendo ya usagaji. Tunaposema ushoga, maana yake ni wanamume kwa wanamume wanaoana, ndiyo ushoga huo. Tukisema usagaji ni mwanamke kwa mwanamke wanaoana. Matendo haya ni machafu, hayafai ndani ya taifa letu, hayafai ndani ya nchi yetu, kwa sababu angalia vitabu vyote vitukufu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min ladun Adam ila Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, toka zama za baba yetu Adam mpaka wakati wa mtume wetu Muhammad, hakuna kitabu chochote kinachoruhusu ushoga au usagaji. Vitabu vyote vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vimeharamisha matendo haya, vimekataza matendo haya. Kwa hiyo kuna haja sasa Waislamu, mashehe, maustadhi, watu wa dini, viongozi wa dini watoke hadharani wazungumzie hili jambo, walikemee, kwa sababu hii vita, makatazo haya tayari mufti wetu wa Tanzania Dr. Abubakar Wangwana hafidhahullah amekwisha kutangaza vita na mambo ya ushoga na usagaji. Kwa hiyo ni haki ya Watanzania kumuunga mkono mufti wetu. Kwa nini? Kwa sababu mabalaa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayoweza kutuletea ndani ya nchi yetu hayatamchagua salih au talih, mtu mwema na mtu mbaya, yatakuja kwa wote. Walillahi junudu samawati wal ardi, Mwenyezi Mungu ana askari wa kila namna. Kwa matendo machafu kama haya ya ushoga, usagaji, tukiyaruhusu ndani ya taifa letu, Mwenyezi Mungu anaweza kutuletea vimbunga, mafuriko, majanga ya aina yoyote. Kwa hiyo ni haki ya Watanzania, ni haki ya Waislamu kumuunga mkono mufti wetu katika vita hii ambayo tukiacha ikaendelea ndani ya taifa letu inaweza kuharibu taifa letu. Hakuna nchi iliyokumbatia ushoga na usagaji isipokuwa taifa hilo, nchi hiyo itakuwa na laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nchi hiyo, taifa hilo litegemea anguko kubwa kama lile anguko lililotokea wakati wa Sodoma na Gomora zama za Nabiyullahi Lut alayhi salam. Na tuna haki kabisa viongozi wa dini wa Tanzania tumuombee mama yetu Samia Suluhu Hassan pamoja na wasaidizi wake wawe imara katika kuliziwia jambo hili, kulipiga vita. Na viongozi wa dini wana haki ya kuishauri serikali yao kupitia maono ya vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna gani watu ambao walifanya matendo haya ya ushoga, wanamume na wanawake wakawa wanasagana, wanamume kwa wanamume wanaoana na wanawake kwa wanawake wanaoana, ushoga na usagaji, mambo gani aliwakuta wale waliokuwa wanafanya matendo haya zama hizo? Tuna haki ya kuishauri serikali yetu. Ndugu zangu Waislamu, angalia katika hadithi tukufu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema mathalul qaima ala hududillahi walwaqi' fiha kamathali qaumi istahamu.
Apigia mfano wanaoziwia machafu kama haya ya usagaji na ushoga katika nchi zao, katika maeneo yao, ni mfano wa watu istahamu ala safina, wamepiga kura kuingia ndani ya jahazi ambalo lina ghorofa moja. Hilo jahazi, baadhi yao fa asaba ba'dhum a'laha, kura ikawaangukia baadhi yao wakae juu, wa ba'dhum asfalaha, halafu wengine wakae chini ya jahazi. Nini kilitokea? Haya matendo ya ushoga na usagaji, kama watu mtatulia kimya mkaacha yasambae ndani ya nchi yetu, ndani ya taifa letu mubaraka, nchi yetu ya Tanzania ambayo Allah subhanahu wa ta'ala an'ama, amelineemesha taifa hili bitumaanina wasakina, amelipa utulivu, amelipa amani taifa hili. Watanzania mnafanya shughuli zenu, ibada zenu mnavyohitaji, hamna shida. Nini cha kufanya? Lazima tuungane kwa pamoja, matendo haya ya usagaji na ushoga kuyapiga vita. Ayuha alikhwa fillah, ndugu zangu Waislamu, matendo haya ya ushoga na usagaji yalianza zama za Nabiyullahi Luti alayhi salam, Luti bin Haran. Kabla ya Mtume Luti alayhi salam, matendo machafu haya ya ushoga yanayodhalilisha utu wa mwanadamu, yanayoondoa heshima ya mtu, ili hali Mwenyezi Mungu amempa heshima mwanadamu mpaka akasema ndani ya Qur'ani, walaqad karramna bani adama, tumewapa heshima sana wanadamu. Mwanadamu umepewa heshima, lakini sio hilo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufanya wewe ndio khalifa. Heshima aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ule ukhalifa aliokupa Allah, unaona hauna maana, unaanza kufanya mambo machafu yanayoondoa utu wako, yanaondoa heshima yako, yanadhalilisha jamii yako, yanadhalilisha taifa lako. Lazima ndugu zangu Waislamu, hii ni vita ya kila Mtanzania, tushikamane kwa pamoja, iwe ni sawa na dhikrullah, kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, wanamtaja Allah, wanamtaja akiwa amesimama mtu unamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukiwa umekaa unamtaja Allah, ukiwa umelala unamtaja Allah. Sasa hii vita ya ushoga na usagaji, ndugu zangu, hebu tuibebe Watanzania wote na Waislamu wote, isije kutuharibia taifa letu. Ndani ya masoko yetu tunamfanya biashara, tutangaze vita hii ya ushoga. Ndani ya mabasi ambapo tunasafiri, sehemu za biashara, sehemu za nyumba za ibada, sehemu za mikutano, kila mahala, kauli mbiu ya Watanzania na Waislamu kijumla basi iwe ni kupambana na ushoga na usagaji ndani ya taifa letu, ili taifa hili libaki salama na amani. Ayuha alikhwa fillah, ndugu zangu Waislamu, kwa nini watu wa Luti waliangamizwa? Kwa nini waliangamizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na kwa nini sisi tushindwe kuangamizwa? Na hata kama hatutaangamizwa, bijahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya mtume wetu, wama kunna muadhibin, hatujakuwa sisi ni wenye kuadhibu wanadamu, wa anta fihim, ili hali we mtume uko nao. Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko nasi. Mwenyezi Mungu anaakhirisha adhabu, lakini ana njia mbalimbali za kuleta majanga kwa wanadamu ya aina mbalimbali, kuwaadabisha kama wataruhusu matendo haya machafu ndani ya taifa lao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Surat Al-Ankabut anaelezea kisa cha watu wa Luti, mambo gani yalitokea? Asema walutan idh qala liqaumihi, na Luti Huo mji wa Sodoma na Gomora anawaambia nini? Innakum latatuna alfahisha, nyie mbona mwafanya machafu? Mtume wa Mwenyezi Mungu anawalingania watu wake, kama ambavyo mashehe, viongozi wa dini wa kila namna wataendelea kuwalingania watu wao ili waache matendo machafu haya ya usagaji na ushoga. Luti anawaambia, mbona mwafanya machafu? Ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, hakuna kiumbe yoyote alokuwepo ndani ya ardhi hii kabla yenu alofanya haya matendo machafu. Mbona nyie mwafanya matendo machafu ya ushoga? Wanaume kwa wanaume mwaingiliana, kwa nini? A innakum lataatuna rijala, vipi nyie? Luti ashangaa, vipi mnawaingilia wanamume wenzenu? Wa fi ayatin akhar, katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema shahwatan min duni nisa, yani mnakuwa na matamanio ya kukutana na wanaume wenzenu kuliko kina mama. Luti anawaambia watu wake. Kwa hiyo miongoni mwa vitu vilivyopelekea miji ya Sodoma na Gomora kuangamizwa, miji ya mtume wa Mwenyezi Mungu Luti, ilikuwa ni matendo machafu ya ushoga, ambao ushoga mataifa makubwa leo ndiyo yamevalia njuga kutangaza ndani ya dunia hii. Na ni lazima watu wa dini, lazima watu wa dini, lazima na sisi tutangaze kupiga vita vitendo hivi vichafu ambavyo vinaondoa heshima kwa mwanadamu. Halafu wataqtauna sabili, wale watu wa Luti walikuwa na tabia ya kuwapora wasafiri, wanawapora, wanawaibia mali zao, matendo mabaya. Wataatuna fi nadikumul munkara, halafu katika kumbi zao za vikao vyao, kumbi za sherehe zao wanafanya nini? Qala Mujahid, Imam Mujahid anasema kana yujamiu ba'duhum ba'da, katika kumbi hizo za starehe walikuwa wanavua nguo wote wanamume, wakishavua wanaanza kuingiliana wanamume kwa wanamume. Mwenyezi Mungu atulinde na alilinde taifa letu. Kwa hiyo ni haki ya Watanzania, ni haki ya Waislamu kumuunga mkono mufti wetu katika vita hii ambayo tukiiacha ikaendelea ndani ya taifa letu inaweza kuharibu taifa letu. Hakuna nchi iliyokumbatia ushoga na usagaji isipokuwa taifa hilo, nchi hiyo itakuwa na laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Viongozi wa dini sasa ni muda wa kujitokeza kupiga vita matendo machafu kama haya, kama tunavyoona Mtume Lut alayhi salam anawaziwia wageni wake wasiende ndani ya ule mji wakafanyiwa kitu kibaya. Ni lazima viongozi wa dini watoe mafundisho sahihi kwa wanadamu. Lut anafundisha, na ndiyo sasa muda wa viongozi wa dini wasijifungie, wazungumze. Kuna haja kila mzazi awe karibu na watoto wake. Tuwe na muda wa kukaa na watoto wetu, tunawaelimisha. Mtoto wa kiume mpe mafundisho kwamba yeye ni mwanaume, amekhiariwa na Mwenyezi Mungu katika hii dunia, amejaliwa ni mwanamume, asikubali kufanyiwa matendo machafu. Ndani ya Qur'ani kuna surati Luqmani, ni sura ya mzazi na mtoto. Hebu tukae na watoto wetu hawa, tuwafundishe, tuwaelekeze ulimwengu unakwenda wapi, umefikia wapi, wachukue tahadhari gani ili isifikie baadaye tunakuwa na viongozi ambao ndio hivyo wasagaji, mashoga. Imamu shekhe wako anakuwa ni shoga, nini kitaendelea? Waliyadhu billah. Allah atulinde, Allah atuepushe na majanga haya. Lazima ni muda sasa wazazi tukae na watoto wetu. Mtoto wa kike mpe maneno mazuri. Waliotajwa wakubwa ndani ya Qur'an, kuna Bibi Maryam, kuna Bibi Asia, waheshimiwa ni wanawake hawa. Akina Bibi Khadija ni wanawake.
Al-insana fi ahsani taqwim, umeumbwa katika maumbile bora ya heshima. Kwa nini unataka ujidhalilishe, ujishushe, uwe asfala safilin kuliko hata wanyama?
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.